People I gotta take care my fans. Unatazama MPTV. Eba ni channel super. Inakuletea mambo moto moto yani. Usisahau kucomment, kulike na kusubscribe. You know the day, you know the day.
V online na leo bwana, tupo kwenye viwanja vya Kidiama. Kama unavyoona hapa, watu ni wengi, ni wengi, ni wengi, na sisi kama MPTV tumeona tusipitwe, tuje tukwambie kile ambacho kinachojiri leo, na tutapiga story na wana. Hebu kuna mwana mmoja hapa tumsogelee. Aje mzee.
Gode kabisa mwanangu.
Bwana, wewe nafikiri tumekutana jana.
Yeah, sure, tulikutana jana.
Na unaweza kuambia watu wewe ni nani?
Yeah, sure. Mimi naitwa Chris Emerson, ni msanii wa hip hop na ni mmoja kati ya wasanii ambao wataperform leo kwenye stage ya Harmonize.
Bwana, hebu waeleze mashabiki zako vile ambavyo leo utaperform hapa Kidiama.
Actually tumejiandaa vizuri kwa sababu nimekama all the way from Dar es Salaam kwa ajili ya performance. Kwa hiyo sio kitoto na watu wategemee kitu kizuri. Na siku zote nimekuwa nikifanya kitu kizuri.
How do you feel kulingana na kile ambacho kinaendelea, na umesha kuperform ngapi hapa Kigoma, show kubwa?
Kikubwa nachokiona ni inspiration kubwa sana kwa vijana ambao ni wachanga na tupo kwenye game, kwa sababu Harmonize ni msanii mkubwa na ukiangalia historia yake it's all about real hustling, being real, kuhustle na kuwa na malengo ndio kitu ambacho najifunza kutoka kwake. Kwa hiyo actually ni njia nzuri ya kufuata kwa vijana wengi ambao wanachipukia.
Ni show ngapi kubwa ambazo umewahi kuperform hapa Kigoma? Tunataka tujue.
Kigoma nimeperform kwenye jukwaa la Alikiba, King's Homecoming Concert, nimeperform show zote za One Launch wakati amekuja Jux, Young Killer. Nadhani ukiingia kwenye Instagram yangu kuna performance zote hizo nimeweka.
Na leo unajisikiaje kuperform Kidiama?
Actually ni kitu kikubwa, sio kitu kigeni, lakini kitu kikubwa kwa sababu tunatengeneza fan base, tunakutana na watu wapya, tunapata experience mpya kujua mashabiki wanataka nini. Ni kitu kikubwa sana.
Vipi, unajisikiaje kuperform stage moja na Konde Boy leo, ambayo stage hiyo wewe utatumia na Konde Boy atatumia?
Mimi ni msanii brother, na ninaheshimu sana hilo. Ni experience kubwa na ni sehemu ya kujifunza pia. Kwa hiyo kikubwa naenda kulitumia jukwaa kupata fans wapya, kuonyesha watu kwamba nini ninacho, kwa sababu bado watu wengi hawajui nini ninafanya, lakini ni swala la muda na kila kitu kinawezekana.
Bwana, basi asante bwana. Asante kwa ushirikiano wako. Bwana, ni mwana hapa tulikuwa tunapigana na yeye, ndio mmoja wao ambaye atakaperform leo on za Kidiama. Kuna wana wengi sana hapa, tutawasogelea, tutapiga nao story, tujue kile ambacho kitaendelea leo. Na kama unavyoona stage imepambika, imepambika kinyamanyama. Bwana, mambo vipi bro?
Shwari, inakuwaje?
Harakati vipi?
Mdogo mdogo, mambo yanasemaje?
Mambo yanaendaje?
Mdogo mdogo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bana, wewe ni mmoja miongoni mwa mashabiki wa Konde Boy.
Kama kawaida wananitambua Kigoma nzima. Mimi ndo Konde Boy mjeshi Kigoma nzima.
Wapi hapo wanakutambua ndo Konde Boy badala?
Ya Kibirizi, ukienda Mwanga, ukienda mjini, ukienda wapi, pote wananitambua kwa jina la Harmonize.
Na unajisikiaje leo kama Harmonize mwenzako akiwa hapa kwenye stage?
Najisikia furaha na ndio maana nimewahi mapema. Mimi ndo mtu wa kwanza kutia guu hapa. Saa 9 kamili nilikuwa nimeshafika mazingira hapo nje, lakini saa 11 kamili nilikuwa nimeshaingia humu ndani.
Poa bana, asante kwa ushirikiano wako.
Pamoja.
Okay. Unavyoona mbele yetu hapa bwana, kuna stage hapa ambayo tutampandisha Harmonize masaa kadhaa yajayo mbele. Na hiyo ndo stage bwana, na sisi kama MPTV tunakusogezea stage hilo hapo uende kuliona, na limepambika na ma DJs kama hao hapo wanaliamsha hapa. Bwana, hii ndo Kidiama Beach. Na sisi tupo hapa kukupa kile ambacho kinaendelea. Hilo ni stage.
Yaani kamata. Yaani waambieni tu kwamba siku leo unyama ni mwingi.
Misha zinaendaje?
Naam.
Misha zinaendaje?
Kama kawa.
Kweli? Bana, tumeona umepambia hapa mzee. Upo kama nani hapa?
Mimi bwana mshabiki.
Shabiki. Shabiki wa nani?
Shabiki wa Konde Boy Harmonize.
Harmonize. Unajisikiaje leo kumuona live?
I'm so proud sana.
You are so proud.
Sana kwa sababu ni mtu ambaye nimekuwa nikimsikiliza tu kwa muziki yake, kwa nani, kwa radio, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kumuona live leo naona so proud sana.
Kweli?
Yeah.
Okay bana, asante kwa ushirikiano wako. Bana, kama unavyoona hapo bwana, stage ndio hilo hapo. Na watu ni wengi na watu bado wanaendelea kuingia. Ma DJs wanaendelea kutuburudisha kwa kile ambacho kinaendelea hapa leo Kidiama. Bana bosi, mambo vipi?
Swali kwaje?
Harakati zinaendaje?
Harakati ziko fresh kabisa.
Bana, mbele yangu hapa naona kama mapipa pipa hivi. Nini wewe ndio unahusika hapa?
Ya, mimi ndo nahusika hapa.
Wewe ndio unahusika hapa. Vinywaji bei gani?
Vinywaji ni bei ya kawaida tu. Balimi unapata kwa shilingi 2000, Serengeti Lager unapata kwa shilingi 2000, Serengeti Light kwa shilingi 2000, lakini kuanzia Safari unapata kwa shilingi 2500, Kvanti unapata kwa shilingi 5000, Konyagi unapata kwa shilingi 5000. Yani bei ni ya kawaida kabisa. Bei ni nyepesi, rahisi, yani ni bei ya kawaida kabisa inayouzwa hapa.
Bana, leo tupo kwenye kile kitu ambacho tulikuwa tunakisubiri kwa hamu. Wewe kama wewe unajisikiaje kuwepo leo hapa?
Mimi nafurahi na enjoy kwa sababu ni mpenzi sana wa Harmonize. Kwa hiyo na enjoy sana napokuwa niko hapa.
Basi poa bwana, asante kwa ushirikiano wako. Haya poa. Kama unavyoona hapa bwana, tunasogea sogea kwenda kupiga story na MC ambaye leo atatuburudisha hapa. Sisi kama MPTV tupo hapa Wanza Kidiama kukupatia kile ambacho kitaendelea leo. Basi bwana, moja kwa moja tunakwenda kupiga story na MC wetu wa leo ambaye atakwenda kutuburudisha. Na hapa tupo karibu na stage ambayo leo Amo ataperform hapa. Hicho ndicho ambacho kimetufanya kuwepo hapa leo, na watu ni wengi kama unavyoona, vibe ni kama lote, muziki ni mnene kote. Bana, basi tupande bana, twende twende. Bana MC, njoo njoo njoo. Bana, mambo vipi?
Bana, mambo ni kama kawa.
Harakati zinaendaje?
Harakati ziko fresh na wakati ni unyama zaidi.
Bana, unajisikiaje?
I'm feel good sana, I feel good sana.
Wewe ndiye MC ambaye tutupagaisha leo?
Ya, mimi ndio host ambaye nasababisha issue nzima leo ya Harmonize ikae sawa.
Okay, umaarufu wako umeupataje mzee?
Naam.
Umaarufu wako umeupataje?
Mimi umaarufu wangu nimeusaka sana, alafu ukijua kwamba hakuna kitu ninachokipenda kama entertainment.
Na unajulikana kama kwa MC nani?
Naitwa MC Chibedi, a boy from Kidiama.
Bana MC, umewahi kuperform show ngapi hapa Kigoma?
Ninakuwa
Umewahi kuperform show ngapi hapa Kigoma?
Nimeperform show zaidi ya 4.
Na ipi ilikuwa show yako kubwa?
Nimeanza kazi yangu ya kwanza ilikuwa ya Jinako, ya pili kama Mabantu, ya tatu kawa ya mtu mzima wanamuita Kusa. Lakini hapo nyuma nilikuwa na show ya mambo mmoja ya Singeli anaitwa Mzee wa Box.
Okay, poa. Tuende kwa DJ. Na hapa bana tunaenda kupiga story na wana hawa hapa. Yeah, hawa ni miongoni mwa wana ambao wamehudhuria show ya Harmonize. Bana, pia mambo vipi?
Fresh ba mdogo.
Harakati zinaendaje mzee?
Hivyo hivyo kibabe mzee wangu.
Unajisikiaje leo?
Niko wapi? Niko wapi?
Unajisikiaje?
Niko fresh kabisa na
Wewe ni shabiki wa Konde Boy?
Ya, yani namba moja yani.
Vipi matatu haya mzee? Mambo ni haya, umegharamia bei gani?
Sijagharamia kwa sababu ndo kazi zangu, mimi ndo nahusika na hizi issue sasa.
Kama wewe kweli shabiki wa Konde Boy, mbona hujaona tattoo ya Konde Boy kwenye mwili wako?
Ushabiki sio mpaka uweko na tattoo, unaweza ushabiki unakuweko rohoni. Tattoo ni kitu tu ambacho mtu anakifanya kwa mapenzi yake. Mimi na mapenzi na Konde Boy kutoka rohoni. Kama ulifuatilia hata katika mapokezi yake jana, utakuwa unajua kwamba mimi na mapenzi na Konde Boy namba moja, yani hapo hamna mtu mwingine yoyote.
Unajisikiaje leo kumuona Konde Boy live au usha kumuona?
Na sio leo tu, nimetoka Mtwara kwenye show yake na leo hapa nipo. Mimi mshabiki wa Konde Boy kindakindaki. Yeah.
Bana, huyu jamaa ni wa Mtwara hapa na ametoka Mtwara kwa ajili ya Konde Boy. Utaangalia ni jinsi gani ambavyo yeye ni shabiki wa Konde Boy. Bana, kuna wana mwingine hapa, tusogee. Bana, mambo vipi? Bana, mambo vipi?
Kama kawaida bro, kwaje?
Sasa harakati zinaendaje?
Kama kawaida bro, kama kawaida ndugu yangu, niambie.
Mambo yanaendaje?
Mambo fresh sana baba, fresh sana. Kama kawaida tuko hapa Kidiama Beach tuna enjoy bata kama zote kwa ajili ya Konde Boy. Sisi ni Konde Boy FC babu.
Bana, wewe umetokea wapi?
Mimi ni mkazi wa Kasulu mjini, naitwa Smart Bisoma. Mimi ni mkurugenzi wa Smart Bisoma Shoes Collection.
Unaweza kuambia mashabiki Smart Bisoma ni nini?
Ya, Smart Bisoma Shoes Collection ni kampuni ambayo inahusika na uuzaji wa viatu vya mtumba original ambao tunapatikana pale Kasulu mjini. Kwa sababu ya love tumeamua kuja kuungana na watu wa Kigoma kwa ajili ya tukio la Konde Boy Mjeshi, kwa sababu tunamkubali. Tunamkubali.
Bana, sisi kama MPTV leo tupo na mmoja kati ya wauzaji wa viatu vya mtumba Kikasulu pale tunaye hapa. Na huyu jamaa bwana akaja kwa ajili ya show ya Konde Boy Jeshi ya
Kwenye marathon ulinipa.
Tunapiga story na mwana mwingine hapa. Eh bwana, mambo vipi?
Mambo fresh.
Misha zinaendaje?
Ah, baridi sana.
Unajisikiaje mzee?
Najisikia fresh sana kwa katika show ya Konde Boy Mjeshi. Niko hapa, nimetoka from Dar es Salaam. Mimi ni mdogo wake na Billnass Pacha. Mimi ndo mdogo wake na Billnass, mzee wangu.
Eh bwana, tupo na shabiki hapo Harmonize kutoka Dar es Salaam. Amefunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma. Na hiyo yote ni anaonyesha jinsi gani anampenda Harmonize. Si ndio mzee baba?
Ndio.
Lakini umesema wewe ni mdogo wake na Abdul Nasibu, si ndio?
Mimi ni mdogo wake na Billnass. Mimi ndo Nenga, familia ya Nenga, mimi ndo Nenga. Mimi ni Billnass Pacha. Mimi ni mdogo wake na Billnass, mimi ndo Nenga mwenyewe.
Eh bwana, na wewe bwana ni mdogo wake wa Nenga. Unaweza kumuita Billnass ama Baba Nandi, si ndio?
Yes, na nimemchora tattoo Nandy mpaka dakika hii iko mgongoni.
Na wewe bwana kachora tattoo ya kaka yake ama shemeji yake. Kachora tattoo ya Shemela Nandy the African Princess. Eh bwana, asante kwa ushirikiano wako bro. Eh bwana, hii ni MPTV na tuko live on Kidiama Beach. Usisahau kusubscribe na kushare na comment channel yetu. Eh bwana, siko peke yangu, nipo na mtu mzima hapa ananifanya nionekane leo, na usi mwingine ni director Sinobi na mimi ni wako Sule. Hebu twende tukapiga swali na wana wengine huko. Bwana dada, mambo vipi?
Mambo poa, fresh tu,
Harakati zinasemaje? Na unajisikiaje leo kuwepo hapa Kidiama Beach?
najisikia vizuri.
Na vipi kuhusiana na Harmonize, ndo mara yako ya kwanza kumuona?
Harmonize, yes, tuseme ndo mara yangu ya kwanza kumuona.
Ndo mara yako ya kwanza kumuona. Na unajisikiaje ukimuona?
Na kwanza napenda nyimbo zake, ni msanii mzuri, anajua. Kiufupi tu nitaenjoy.
Nyimbo yake ipi ambayo wewe unaikubali?
Mtaje.
Ipi?
Mtaje.
Taje, unaikubali. Kwa nini unaikubali hiyo nyimbo?
Mtaje. Kwanza mi napenda kapo yao, nampenda yeye pamoja na Kajala. Kwa hiyo yani naipenda tu kiufupi hiyo nyimbo.
Unaipenda lebo ya Konde Gang.
Naipenda.
Na wewe ni mwana member wa Konde Gang.
Na ndio.
Kweli? Hebu kuwa kama Harmonize.
Anisaidie huyo hapo.
Eh bwana, sisi ni MPTV na tupo live on the Kidiama. Na hiki tunachokifanya bwana utakiona in YouTube moja kwa moja. MPTV tumesogea kwa majamaa ambao wataperform katika show ya leo ya Konde Boy, na tutaenda kuwauliza kile ambacho wenyewe wanajisikia leo. Eh bwana, tusogee kamera. Eh bwana, mambo vipi mzazi?
Bana, kama kawa brother.
Kama misha zinaendaje?
Yaani sana.
Upo hapa kwa tukio gani mzee?
Hapa nimekuja kwa tukio la kwanza ni la Konde Boy Harmonize. Tunamfahamu kama ni msanii mkubwa. Kwa hapa nimekuja kwa ajili ya uwepo wake. Vile vile mimi ni dancer hapa, nimekuja kuperform.
Ni dancer. Dancer wa nani gani?
Hapa mimi ni dancer wa Aziwizi, nimekuja na Aziwizi hapa.
Aziwizi. Aziwizi ni nani huyo? Hebu ambia washabiki.
Aziwizi ni msanii wa kizazi kipya, ila anachana hip hop. Ndio nimekuja na, ila kabla ya Aziwizi sisi tuna show yetu hapa. Tuta perform.
Okay. Una uzoefu gani kwenye udensa wako mzee?
Na miaka 6 blaza.
Miaka 6. Hujachukua hata tuzo mzee?
Tushashinda shinda baadhi ya mashindano.
Mashindano gani hayo uliweza kuyashinda?
Kuna shindano moja lilifanyikia Kibirizi hivi, tunaweza kutoka mshindi wa pili, na mengine tuliweza kufanya Ujiji, ila kuna mengine unakuta unaenda ushindi, mengine yanaishia njiani hivyo.
Okay, wewe ni wa wapi?
Home Mwasenga pale.
Mwasenga ndio unakoishi.
Mwasenga. Ndio unapoishi.
Bana, basi asante kwa ushirikiano wako bana. Pia usisahau kusubscribe channel yetu ya MPTV online. Bwana, usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Kubwa, mambo vipi?
Mambo fresh bana.
Mambo fresh. Bana, nani miongoni mwa ambao watakao perform kwenye show ya Harmonize?
Yeah.
Una perform kama nani boss?
Na perform kama dancer.
Kama dancer. Dancer wa kikundi gani?
Ni dancer msanii.
Dancer.
Yeah.
Sawa, wewe ni dancer ndio. Madansa wote wana vikundi vyao, kikundi gani?
Ndola chuma.
Ndula ya Chuma. Ah, wewe ni miongoni mwa Ndula ya Chuma, si ndio?
Kama kawa.
Na unajisikiaje leo kuperform show ya mtu mkubwa, mtu mnene Konde Boy?
Eh bana, mimi najisikia fresh mwanangu, yani na enjoy na nina furaha kwa sababu najua kitakachofanyika ni kitu kikubwa kwa msanii mkubwa Harmonize. Yeah.
Na ni show ngapi kubwa wewe umewahi kuziperform?
Show kubwa ambayo nishawahi kuperform I think ni kama ya kwanza hii hapa, bali zingine huwaga ndogo ndogo ambazo huwaga tuna share, tuna ma DJ kama DJ Dina hivyo yani.
Bana, nani alikupa chance ya wewe kuperform show ya Harmonize Leo?
Bana, aliyenipa chance ya kuperform katika siku ya leo ni msanii wangu ambaye ni Robin King Music Kiba.
Robin King Music.
Yeah.
Anapatikana wapi huyo mzee?
Bana, huyu bwana anapatikana Meta, anapatikana Ujiji.
Anapatikana Ujiji.
Yeah.
Bwana basi asante bwana kwa ushirikiano wako. Pia usisahau kusubscribe channel yetu ya MPTV Online, kushare, kulike na kucomment mzee. Haya poa. Naona una mtoto mzuri.
Ya, ndio wife wangu.
Ndio wife huyo.
Yeah.
Kwa hiyo umeona usisherehekee peke yako bwana, usherehekee na wife.
Ndio, umeona kama starehe siwezi kukaa peke yangu, hadi nimchukue na wife.
Okay, na umekuja kama nani hapa kwenye show?
Kuja kama dance.
Kama dance.
Yeah.
Okay, dance wa kikundi gani?
Ah, dance wa kundi la Wakali wa Sasa.
Wakali wa Sasa.
Yeah.
Umewahi kuperform show ngapi Wakali wa Sasa?
Ah, siko na perform kama kuna mashindano tu ya Kakurwa.
Na hii ni show yako ngapi wewe kama wewe kuperform?
Ah, hii hapa ni kama show yangu ya tatu.
Ya tatu. Ya kwanza ilikuwa ni ipi?
Ya kwanza ilikuwa Dar es Salaam kuna shopping ya Rayvanny.
Rayvanny. Wa WCB ama wa Next Level?
Next Level hiyo hiyo.
Next Level. Ya pili?
Ya pili ilikuwa kuna ya Mario.
Mario.
Yeah.
DX hiyo.
Yeah, hiyo hiyo.
Na ya tatu ndio hii hapa ya Konde Boy.
Tatu ndio hii ya Konde Boy.
Na unajisikiaje wewe kama wewe kuperform leo hapa?
Yaani najisikia kama vile mzuka.
Mzuka.
Kabisa.
Kweli kabisa.
Kabisa.
Okay bana, poa, asante kwa ushirikiano wako, lakini pia usisahau kusubscribe, kucomment na kulike na kushare ili wengine waweze kutupata. Sisi ni MPTV Online. Bana, mambo vipi?
Bana, mambo fresh kabisa.
Harakati zinaendaje?
Harakati zinaenda poa kabisa yani.
Naona una raha sana leo mzee.
Yeah, mwanangu hatari mwanangu.
Kipi kinachokupa raha?
Ya, kinachonipa raha cha kwanza ni kuja kumcheki brother Konde Gang, alafu kingine ni performance yangu.
Wewe una perform kama nani hapa leo?
Ya, mimi ni mwanamuziki naitwa Liz Madola nafanya pia.
Mwanamuziki wa aina gani ya muziki?
Ah, mimi na baravua kiongozi.
Ah, ni bana pua. Okay, unawaambiaje mashabiki zako wa bana pua?
Ya, mimi mashabiki zangu nawaambia tu wenyewe wajiandae tu kwa vibe, kwa shangwe, tawafurahisha kiufupi.
Na umewahi kuperform show ngapi kubwa?
Ah, show kubwa ambazo nimeperform ni hii hapa, ni kama ya tatu.
Ya kwanza ni ipi?
Ya kwanza nilifanya nyumbani Kasulu huko. Ya pili nilifanya ilikuwa Mwanza, hii hapa ni ya tatu hii.
Na unajisikiaje leo kuperform stage moja na Harmonize?
Ah, najisikia poa kabisa kwa sababu Harmonize ni msanii ambaye namkubali. Namkubali sana, najisikia happy, najisikia amani yani.
Unamkubali Harmonize?
Namkubali sana.
Bana, basi poa bwana, asante kwa shukrani, lakini pia usisahau kusubscribe na kucomment na kulike na kushare ili wengine waweze kutuona. Sisi ni MPTV.
Hii ngoma lazima tupeperushe kama star. Peperusha bendera, peperusha. Peperusha bendera. Wauni peperusha bendera. Zungusha twende, zungusha nione, zungusha nione seven top that shit my nigga. Twende.
Konde boy. Kiruole luchali Bebia balao Kijama sobani Kutwa muzima ajala Pesa kanunua vocha Kamtoa mtu kafara Ganga apandishwe nyota Kwenye bita password Kimaza cream Pia na Facebook password Anaombaomba watu simu Indukwenda dem Umate ya mshoko Pesa kulipa madeni
Ila ndo bingwa wa kukopa wauni peperusha twende. 1 2.
Saga. Saga. Gondo. Gondo.
Come they make me feel like I do you wrong. If you want love, I go give you love. Today, today, you gonna give me love. Sawa, sawa. Nasifiwa kwa mapenzi na mali, wanapagawa mpaka wananiita. Na boy, chako kila sehemu, wanapagawa mpaka wananiita. Nasifiwa kwa mapenzi na mali, wanapagawa mpaka wananiita.
Wanapoita kila sehemu,
Wanapagawa mpaka wananiita.
Hadi kaburu kwa Mandela, rudi kwa bibi Kinondoni, Abalulu kuchadela, She be my oh oh oh. Ain't nobody sexy like my. Tena mwepesi kwa bedi. Hadi kaburu kwa Mandela, rudi kwa bibi Kinondoni, Angalulu kujadela, mwanangu biki simuone aje.
Kigoma! Kigoma! Nishachanganyikiwa sasa. 1, 2, 3.
Mwanamke mambo mapya sina dhambi. Pesa nitazichanga changa nizijaze. Hebu hata kibanda nikajenge. Mana nyumba za kupanga nishazichoka vurugu. Kwani wao wawezi. Nishachoka siku zote kuwa wengine wanakula kitupa mao. Umesema
Kukimbizana
nasema mwaka huu kwa baraka za Mungu wangu. Hello.
Hakuna Mungu kama wewe Baba, kama wewe Yahweh, kama wewe Baba, kama wewe Yahweh. Kigoma peperusha, twende, twende.
Wakati wanahanya kugombea, wanadanganyana na vyanzo kuu, ndiyo jicho liponyanya ni chakula na magoma kipigo kabu ninachojua huko mtani kuna dhiki, ndio maana wala navyo vimiliki mafumbo andika watu wanataka muziki mara kumi mwanangu yapendagi makiki onana muziki ona unavyoni hadi majirani wameanza muziki nauweza kuimba na kucheza, ona unavyonipendeza hadi majirani wameanza kunigeza. Muziki nauweza kuimba na kucheza, mbona unavyonipendeza hadi majirani wameanza kunikera. Muziki nauweza kuimba na kucheza, mbona unavyonipendeza hadi majirani wameanza kunikera. Konde boy call me number one. So much money in the bank, man. Total post they call me honey. Only your love can turn me on mad man. Na kutoa kwenu ninakula kutoa mahali uwe wangu, wasisema unakuja saa ngapi ama kwenu mesha saidi kichwa nitamweka wapi na mkongo nisha hiyo mitungi ndio usiseme utakunywa ya mapesa ndio zipo nyingi kuzigawa nimesha waunje sadaka lawe mwenye kupata mwenye kukosa gani sadaka lawe mwenye kupata mwenye kukosa gani leo nataka kutoka.
Analewa Jumapili kanisa, eti sipendi vya kupewa, kwangu analipa shamba. Shoga jana nilinoga na nywele yako umetisha, nimesharudi na hoga, jioni nitairudisha. Kwanza hata usitume tena, tayari nishazira. Asa baby nitakula nini, zilikuwaga na hasira. Mbezi Beach makelele bwana, nimehama Mkongweni. Tena huku ni baridi sana, uhitaji hata feni. Ananikosha.
Awi. Nikishalewa sitapiga siwe. Niaje msela, mbona unanikera? I'm sorry if I did you wrong. Nimekukanyaga, miguu yangu haina kifo. Nikishalewa, I'm sorry if I did you wrong. Nimekukanyaga, miguu yangu haina kifo. Nikishalewa.
Situmiza mtu.
Tena. Nikilewa niache msela, mbona unanikera? Nikishalewa sitaki nijasiwe. Niache msela, mbona unanikera? I'm sorry if I did you wrong. Nimekukanyaga, miguu yangu haiwaki strong. Nikishalewaga, I'm sorry if I did you wrong. Nimekukanyaga, miguu yangu haiwaki strong. Nikishalewaga, wala naliwe situmiza mtu, wena liwe sijajacha mtu, wala naliwe situmiza mtu, wena liwe sijajacha mtu.
Ah,
Kigoma, mimi nimemaliza bana, thank you.
Na bibi kijijini jinsi ya kufanya na mwanamke apigwi na ngumi tena mapenzi sio ligi, nikakubali kushindwa, nisikufunza kiradi, tushindane risasi kwa mbona nilikuthamini mengi nikakuvumilia, sitasema hadharani, wengi wakayasikia, si wakunipanda kichwani, ukumbuke tulipotokea na kunishusha thamani, kipi nilicho ingawa kidogo nilichopata nikajinyima uridhike, ila ukujali ukanikatili moyo, hata Kigoma walinicheka ulipofosi nipike, asio siri ilinivunja moyo. Oh, kisi bila ni kweli upo moyoni sina ingawa kishinga umba sitofosi unipende. Niombeeni kitu Kigoma, nachosema sasa hivi mkikifanya naongeza ngoma 5. Niombeeni kitu Kigoma, mimi nataka Tanzania nzima ijue kwamba Konde Gang FC wapo wengi Kigoma. Washa tochi nione kule, washa tochi kule nione. Naongeza ngoma 5 na 7, 8, 9, 10. Washa nione uwanja mzima. Washa nione, washa Kigoma. Kigoma mimi nataka niimbe na nyinyi mpaka asubuhi. Washa tuone, washa. Washa, washa, sijaona simu ni nyingi sana, washa. Taratibu. Konde Gang FC hawaibiani, washa nione. Washa nione. Washa za kutosha. Washa za kutosha. Washa za kutosha. Washa za kutosha, washa. After kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia. Kigoma, ki seven, drop that shit, my nigga. Seven, drop that shit, my nigga. Somebody say yeah.
Girl, I swear the thing nice, nice. Girl, you got me so high, high. Girl, I swear the thing nice, nice. Na kazulisha sura na upanga shingo huko nyuma kasura. Ana mwendo malingo na kazulisha sura na upanga shingo huko nyuma kasura. She got the fire waist, fire waist, fire waist. She got the fire waist, fire waist, fire waist, fire waist. She got the fire waist, fire waist, fire waist. She got the fire waist, fire waist, fire waist, fire waist.
It's Crispy the Drama Guy.
Somebody say yeah. Somebody go.
It's Crispy the Drama Boy.
Somebody say yeah. Say yeah.
I like that superstar. Na macho kaumemeza kuku. And it dimples when you smile. Inama nipachike rungu. Ila picha mbali kitumbua. Wasije weka michanga. Tena wakaanza kukusumbua. Kesho ukawa danga. If you never see you never sleep. Oh. I swear to God the body nice. Napenda nikone kila siku. Asubuhi mchana mpaka night. If you never see you never sleep. Oh. I swear to God the body nice. Napenda nikone kila siku.
Uniongeze ulivyofunzwa unyagoni. Oh baby, asadasi nikone wabamijo ululu femi. Oh baby, asacheza nikone wabamijo,
Basi cheza na mimi. Kigoma, niambieni kitu. Niwaambie kitu Konde Gang FC. Eh bwana, nyote mlokuja hapa mna maana kubwa sana kwenye maisha yangu. Nyinyi ndio familia yangu. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Kwani imebaki ngoma gani? Sema hustle every day, I never sleep, sleep. 'Cause I'm a hustler. When I fall in love, I go deep, deep. 'Cause I'm a hustler. One time for the money, two for the show. Enzi za kuuza maji na wanangu wa Kariakoo. That was before, long time ago. I wish you know, I wish you know. My nigga, I can take you a bitch, 'cause you got no money to pay the landlord, yeah. I'm a star and I'm rich. Look at the eyes, I see a nigga we told ya. We are outside. Whoa! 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 Dijama outside. Whoa! Hey, hey! Hey! Wanangu Kigoma, mimi nitarudi. Thank you so much.
Hapa sauti ya jemedali kanali amiri jeshi mkuu Konde Boy.
Oya, shuka chini wote, shuka chini. Shuka chini, burudani ziendelee au vipi? Kwani tumemaliza? Hapa ni mpaka asubuhi.
Mimi naitwa Icon the presenter DJ kama DJ International Bonzo. Icon the presenter DJ kama DJ International Bonzo.
Wote. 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 Kulewa na marafiki. Furaha. Wote. Mpaka asubuhi hapa, au sio?
Bwana vipi na mashabiki ni kama lote, na muda huu ndo Konde Boy bwana kashuka kwanza stage na mashabiki ndo kama hivyo unavyoona, kelele ni nyingi.
Ni wengi. Mambo